My name is Alikiba.
Rapper Nikki Mbishi aka Baba Malcolm amekuja na gumzo jipya town mara baada ya kuamka usiku ya jana na kuweza kuliamsha dude kwa kudai kwamba King Alikiba anashangazwa na ukubwa anaopewa msanii Alikiba kwa kile cheo ambacho wengi wamezoea kumuita pia na kutunukiwa kwa kumuita King, lakini yeye anadai kwamba Alikiba ni moja kati ya chorus killers wakali sana Bongo, yani moja kati ya wasanii ambao wana chorus kali sana kwenye nyimbo zao na always hufanya chorus kali, lakini kwenye verse anadai verse zake ni za kuungaunga, alafu watu wanawezaje kumuita King ambaye anasimamisha jiji? Nope. Hiyo kwa Nikki Mbishi imekuwa ngumu kidogo kuamini kwamba Alikiba ana deserve kuitwa King kwa verse zake za kuungaunga labda na kubahatisha chorus ambazo yeye anaamini kwamba ni chorus kali sana, ila kwenye verse Alikiba kama atulie hivi alafu asiwachoshe wabongo. Tunafahamu hii si mara ya kwanza kwa Nikki Mbishi kuja front na kuweza kuzungumzia ama kumtoa kasoro msanii kutokana na amezoeleka kuwa mtu fulani hivyo black and white. Yani unapomzungumzia Nikki huwa anaelezea ambacho anahisi yeye kwake ni sahihi, huwa ni mtu wa kutoa sana mitazamo yake. So tweet ya Nikki Mbishi inasomeka kwamba Alikiba ukitoa chorus zake kwenye verse huwa anaungaunga sana viji melody fulani ujanja ujanja tu, alafu basi ndio king na jiji linasimama, akiweka emoji za kuvaa miwani, yani kama vile mnipotezeni hivi. Alafu anaendelea kusema kwamba sio kama hakuna alizotea, hapana, ila mvumo wa radi ni ile chorus, bridge na beat, basi vingine vumbi tu. Alafu anamaliza anasema bongo bwana, yani kama vile anashangaa hivi ukubwa anaopewa Alikiba na the way ambavyo yeye anaona ngoma za Alikiba. Lakini pia anatukumbusha kwamba sio kwamba zote anakosea, no, zipo ambazo ameotea, ila akatolea mfano ngoma ya mvumo wa radi kwa saidi yake ni kama ngoma fulani hivi ambayo hapana kabisa, yeye anaiona tu chorus, bridge na beat, ila kuhusiana na verses hapana, zile verse jamaa amezitoa kabisa, nadai ni verse fulani za kuungaunga, so amebebwa na chorus, beat pamoja na bridge. Hayo ndiyo maoni ya Nikki Mbishi kuhusiana na mshikaji wetu Alikiba kama nilivyokuelezea mwanzoni pia. Sasa Mvumo wa Radi ni ngoma ya Alikiba iliyotoka miaka mitatu iliyopita, mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 5.5 katika mtandao wa YouTube. Ngoma ya Mvumo wa Radi ni ngoma ambayo Alikiba amesisitiza sana upendo na kupendana kama wapenzi, kama Afrika, kama mataifa ambayo yanaikamilisha na kuitengeneza bara letu la Afrika. Humu ndani kuna ujumbe ambao ni utata kidogo. Ni ngoma ambayo unaweza kumdedicate mtu mmoja, lakini pia ni ngoma ambayo unaweza kuidedicate kwa kundi la watu na kuhamasisha umoja na upendo at the same time. So ni ngoma yenye package yake ambayo ukiisikiliza mstari kwa mstari labda inabidi utulize kidogo akili kumwelewa Alikiba alikuwa anaimba nini ama alikuwa amelenga nini. Anyways, tuachane na maneno na mawazo ya Nikki Mbishi, ila sisi tu deal na hii ngoma. So mimi nataka tupite mstari kwa mstari kwenye ngoma ya Mvumo wa Radi ya Alikiba kusikiliza zile verse ambazo Nikki Mbishi amezichukua na kufanya iwe moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuprove kwamba Alikiba ni mkali wa chorus, bridge na beats zinambeba. Ila kuhusiana na verse, jamaa kama kuchora hivi anaungaunga. Nikki, Mr. Kuamini. Hii hapa ngoma ya Mvumo wa Radi ya Alikiba ambayo ilianza mwanzoni hapo, naamini ni moja kati ya ngoma ambayo imewahi kukurusha ile kinoma noma. So tunaenda kwenye verse tuone mstari kwa mstari, je, Nikki yuko sawa au ni vipi? Twenzao. Verse ya kwanza Alikiba anasikika akisema, naanza na hii sifa yangu mpweke, misifa mingi na ukwezi, mi sina makuzi, ntakupenda wewe, ntampenda mama na baba yako na ndugu zako, nitakupa mapenzi mimi. Alafu inasikika sasa ile ya bridge ambayo inasema na mvumo ule, mvumo ule, mvumo wa radi. By the way, kama watu ambao washasikiliza pia wanafahamu ile bridge ilivyokali sana. Tukiachana na chorus na bridge ambazo vishasifiwa na Nikki Mbishi, twende kwenye verse 2 ambayo anasikika Alikiba akisema kwamba tatizo lako Sheri unanstajabisha, unavyonipendaga kweli roho inaniuma, wivu naona mimi naumia, I'm in love wewe. Afu anasema anakupenda sana, na hapa zinasikika sauti za kuitikia ambao anasema tupendane, penzi liwe sawasawa, tusiwe nusu na robo kwa kilo, penzi robo lingi liende kule, nataka yote mapenzi kwa kilo. Alafu tunarudi kwenye zile sauti ambazo zinasikika zikiitikia, wanasema tupendane, tupendane kama baba na mama, na siku zote tuishi kwa furaha. Kila mtu anafahamu ile sehemu inavyokuwa nzuri, au vipi eh? Sasa Alikiba anaendelea na kuja kusikika akisema tupendane Bakongo, Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi na Rwanda na Zambia mpaka Mozambique, Ghana mpaka Nigeria, Cameroon, Sudan mpaka Somalia. Hapa Alikiba anasisitiza upendo, yani tupendane Bakongo, Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Zambia mpaka Mozambique, Ghana mpaka Nigeria, Cameroon, Sudan mpaka Somalia. Alafu anakazia kwa kusema Afrika, Afrika tupendane. Zinasikika tena zile sauti za tupendane, tupendane kama baba na mama, siku zote tuishi kwa furaha, tusiwe nusu na robo kwa kilo, penzi robo lingi liende kule, nataka yote mapenzi kwa kilo. Mwisho Alikiba anasikika kwa sauti ya juu akisema tuishi kwa furaha, tupendane, we wangu wa moyoni. Alafu anamjaza kwa kusema kwamba ukisikia homa, ile homa ya jiji ni wewe. Wanaojiita masponsa, my love wasikuzingue. Wanaojiona maboss lady, maboss baby, tena wife material, mahani bani. Alafu zinasikika sauti fulani za kulia sana akitaja Yohani Bani katika namna fulani hivi ya kukoleza, na mwishoni inakuja ile ile bridge then chorus, yani zile sauti za mvumule mvumule, kisha tupendane tupendane, some kind of so. Hii ngoma inakuwa ni hivyo. Ukiisikiliza tangu nimeanza mpaka nimemaliza hizi verse na maneno, nadhani utakuwa umepata picha ambacho Alikiba amekiimba humu ndani. Lakini hii ni moja kati ya ngoma ambazo zimesikilizwa sana sana sana, na ni moja kati ya ngoma ambazo zimepigwa sana. I hope wewe pia umewahi kuimba, ila sijui kama uliwahi kupitia hizi verse pia alafu ukaimba naye mstari kwa mstari. I hope nimepita nazo vizuri pia. So katika version ya kuimba, kama umequotes pembeni pia utaslide nazo vizuri na huenda ika make sense kwa upande wako. Na hizo ndio verse na mistari inayosikika kwenye ngoma ya Mvumo wa Radi ya Alikiba. Imetoka mwaka 2018 mwezi June, na issue kubwa ilikuwa ni kupromote moja kati ya vinywaji vyake ambavyo ni energy drink iliyokuwa chini yake Alikiba pamoja na DJ Sbu kutokea nchini South Africa, ikiwa ni product ambayo inatengenezwa na Africa, lakini pia ilikuwa maalum kwa ajili ya kuuzwa nchi za Africa. That's why ye kama brand ambassador kukawa na namna ya kufanya ili kuweza kupromote hii product. So nadhani ndio maana ililenga zaidi kuhamasisha upendo na nini, ila sielewi. Umesikiza verse, umesikiza mistari, umesikiza point ya Nikki Mbishi, na mimi nimekuletea ngoma ndo kama hii hapo. Lakini inabidi ufahamu pia Alikiba ameweza kulijibu hili swala kupitia Empire EFM. Amedai kwamba anakubaliana naye, maana ni kweli muziki unaungwaungwa tu ili umake sense, lakini pia amedai hawezi kumcrush maana ni maono yake na anaheshimu mawazo ya mtu. Huenda uwezo wake wa kufikiria umeishia hapo na akaona kwenye nyimbo zangu ni ujanja ujanja tu. So hiyo ndo kauli ya Alikiba. We kauli yako ni nini? Umesikiliza Mvumo wa Radi ama ndo unaisikiliza right now? Na vipi kuhusiana na maoni ya Nikki Mbishi? Ni ngoma gani ya Alikiba ambayo wewe kabisa unaamini hii ina uandishi mmoja mkubwa sana ambao Nikki asijisahau, labda take time yake alafu aisikilize vizuri then ifute yeyote ambaye ameweza kukosoa na vitu kama hizo. Prove wrong Nikki Mbishi kwa ngoma ambayo unaamini Alikiba habahatishi. Asikilize ngoma tano tu, kwa sababu ni mshikaji ambaye ana package kubwa sana, watu wanakuwa wanamsikiliza Alikiba na vitu kama hizo. So naamini generation yetu na nini tumesikiza sana ngoma za Alikiba tangu anaanza mpaka sasa hivi akiwa na zaidi ya miaka 17 kwenye industry ya muziki Bongo Tanzania. So dondosha ngoma tano za Alikiba ambazo unakubali sana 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 uandishi wake, lakini pia tuambie kuhusiana na Nikki Mbishi, unadhani yuko sawa ama inabidi amtake radhi bwana Alikiba? Drop your comment. Usisahau pia kutufuata Instagram @MwendokasiTV, bila kusahau Facebook @MwendokasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best, kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Asante sana kwa producer anaitwa Director MK, follow at Instagram @DirectorMKTZ kama neno moja. This is Mwendokasi Updates. I'm out here.